Sasa hadi tamati mwa taarifa hizi. Naam, tukianza tuanze na hili ambapo watu 7 miongoni mwa waliohusika kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Maungu kwenye barabara kuu ya Mombasa kuelekea Nairobi wamesafirishwa hadi jijini Nairobi kwa matibabu maalum. Ajali hiyo ya jana usiku iliyohusisha basi la chuo kikuu cha Kenyatta na trela ilisababisha vifo vya watu 11 huku wengine wakiachwa wakiuguza majeraha. Wengi wa majeruhi wakiendelea kupokea matibabu katika hospitali ya Moi mjini Voi. Gavana wa Taita Taveta Andrew Mwadime ameahidi kupunguzwa kwa ada za matibabu za majeruhi.
Ambao wako na majeraha ambayo inahitaji intensive care wanakuwa airlifted kutoka hapa Voi wapelekwe Nairobi pale Avenue Hospital for specialized treatment, na hii yote inafanyika courtesy to Kenyatta University Administration.
Madereva wakiwa barabarani wakuwe waangalifu, ni kwa sababu hizi ajali za watoto wa shule zimekuwa nyingi.
We have organized with Kenyatta University to airlift 11 students to Nairobi, and also to organize the remaining 11 students if they can be ground evacuated to Nairobi also today.
Kwa haya matibabu tutawapatia waiver. Yeah. Lakini tunashukuru maanake wengi sasa wamekuwa stable. Ni mmoja tu nimemwona katika hali kidogo tatanishi, lakini najua pia madaktari wameniambia tusikuwe na wasiwasi, atamka. Na kwa sababu Vice Chancellor wamekuja, najua wale wameumia zaidi, pengine pale wameumia hatuwezi tibu, najua atawachukua wapeleke kule Nairobi wapate matibabu zaidi.
Na imebainika kuwa mwanahabari Rita Tinina alifariki.